Yes, ni wakati mwingine tena ENT Entertainment. Mimi ni Brands TZ. Ebana, siku ya jana nilikuletea story kuhusu Justin Bieber pamoja na kutajwa kama muhanga namba 1 kwenye issue za Diddy. Nilizungumza mambo mengi sana ukiwemo ule wimbo wa Justin unaotrendi duniani kuhusu alivyokuwa akizungumza yale madhara aliyoyapata kupitia kwenye party za Diddy. Sasa wimbo huo bana, wengi wanasema ni AI, Artificial Intelligence, au kwa Kiswahili wanaita akili mnemba. Lakini pia kuna wengine wanasema wimbo huo ulikuwa haujatoka, kwa hiyo ni kama ulivuja hivi. Hakuna taarifa zozote za kukanusha kuhusiana na wimbo huo ambazo zinatoka kwenye familia ya Justin, kitu ambacho kinafanya kusiwe na majibu sahihi kutokana na wimbo huo. Sasa tuachane na hiyo. Nilikwambia Justin alifanyiwa vitendo vibaya na Diddy akiwa na umri wa miaka 15 tu. Story ambayo imeibuka kwa siku ya leo ni kwamba mtu anayetajwa kumpeleka Justin kwa Diddy si mwingine bali ni Usher Raymond, mwimbaji kutoka nchini Marekani. Sasa unataka kujua ilikuwaje hadi Usher akampeleka Justin kwa Diddy? Fuatilia hadi mwisho ili uweze kufahamu mengi yanayohusiana na Diddy bana. Sasa inatajwa kwamba Usher Raymond akiwa na miaka 13 tu, mama yake alimchukua na kumpeleka kwa Diddy ili aweze kuishi naye na kupata experience kubwa ya kimuziki. Unafahamu Diddy toka kipindi hicho alikuwa ni nguli kwenye muziki na alikuwa akifahamu mambo mengi sana. Lakini pia wamekuwa ni marafiki kwa muda mrefu sana. Na unakumbuka wakati Justin Bieber anakuja Marekani na kuanza kujitafuta kwenye muziki, alikabidhiwa chini ya Usher Raymond ambaye tayari alikuwa ameshaanza kufanya vizuri kwenye muziki. So Diddy alikuwa anamhitaji sana Justin ili aweze kuwa naye karibu, ambapo Diddy bana aliamua kumtumia Usher Raymond kumpata Justin, na ndipo alipofanikiwa na kuanza kuwa naye karibu zaidi, na ndipo inatajwa kipindi hicho Diddy alitumia nafasi hiyo kumfanyia vitendo vibaya Justin akiwa na umri mdogo sana. Unajua issue ya Diddy ni kubwa sana na wengi wanaogopa kuiongelea, ikiwemo mastaa wenzake huko nchini Marekani. Lakini kuna huyu mama ambaye anatambulika kwa jina la Jaguar Wright. Yeye ni mwanaharakati wa kusema ukweli kama ambavyo huwa anajitambulisha. Ameamua kulivalia njuga swala hili na amemtaja wazi wazi Usher Raymond kwamba ndiye aliyehusika na njama za kumpeleka Justin kwa Diddy.
Diddy had been trying to get to Bieber for a minute, and his management was backing him off. But it wasn't until Usher took over management and had guardianship and gave temporary guardianship to the diddler for 48 hours. Actually, someone made reference to the fact that Diddy trying to get at Bieber the way he was trying to get at Bieber was looking a little predatory. And then Usher came in and discovered it and managed him and got custody of him and promised to look after him. And then he sent him to the diddler. Now that we know what Diddy's really like, when he took Justin Bieber there,
Oh.
let's be honest, he took Justin Bieber there.
Kwenye interview ambayo alifanya Usher Raymond, alizungumza kwamba hawezi kuwaacha watoto wake karibu kabisa na Diddy, lakini mama huyu anamshangaa kwa kile Usher alichokisema. Sasa kama ni hivyo, kwa nini alimuacha mtoto mwenye umri wa miaka 15 mwaka 2009 kukaa karibu na Diddy tena kwa masaa 48, na baada ya hapo bado waliendelea kuwa naye karibu kwenye pati ambazo Diddy alikuwa akizifanya? So unaweza kuona kwa sasa msala umerudi kwa Usher Raymond. Ikumbukwe juzi kati Usher Raymond alifuta mfululizo wa tweet zake kwenye Twitter na baadaye akaja akajitokeza na kusema kuna mtu aliyekuwa amehaki akaunti yake na ndio maana alifuta tweet zake zote za zamani. Lakini baadhi ya wachambuzi wa kimuziki na wadau mbalimbali wamezungumza kuwa Usher Raymond ameamua kufanya hivyo ili kufuta ushahidi wa urafiki wake na Diddy, na ndio maana akaamua kuzifuta tweet zake zote kule kwenye mtandao wa X, zamani kama Twitter. Ndio hivyo bana, issue inaendelea kuwa kubwa kila kukicha na watu wengi wanazidi kutajwa. Kwa sasa Justin yupo kimya sana, haonekani kwenye mitandao na inatajwa hata hapatikani katika simu zake. Hii ilianza toka kipindi wakati tu Diddy alipokamatwa. Watu wakasema huenda Justin bana ameamua kufanya hivi kwa sababu anaogopa kuhusishwa kwenye issue zake, lakini kumbe Justin alikuwa akijua ni kipi ambacho kilikuwa kinakuja kuibuka. Tutaendelea kukuletea update kila siku kuhusiana na kesi hii, au sio? Tuwekee kwenye comment una maoni gani juu ya hili. Mimi ni Brands TZ, ENT Entertainment.